Que le Seigneur soit loué et remercié pour le privilège que nous avons d'être de nouveau ici,
Bwana asifiwe na shukuriwe kwa ajili ya heri ambayo tunayo ya kuweza kuwa tena hapa
d'entendre sa parole et de nous laisser bénir.
kwa ajili ya kusikia neno lake na tuweze kujiacha tena tubarikiwe naye.
Chaque fois que nous venons au service divin,
Kila wakati tunapokuja katika makusanyiko ya kiungu,
nous sommes ici avec un désir profond
tunakuja hapa tukiwa na hitaji ya kilindi ndani ya mioyo yetu ya kuweza kufanya mazoezi mapya pamoja na Mungu
dans notre cœur de faire une nouvelle expérience, de recevoir ce qu'il a promis.
kwa ajili ya kupokea yale aliyoahidi.
Car le jour où il reviendra, nous ne voulons pas seulement être
Kwa maana siku atakapokuja
assis sous, nous ne voulons pas seulement avoir été assis, avoir été assis de la parole de Dieu, nous voulons être prêts à le.
hatutaki tuweze kuwa tulikaa kwa ajili ya kusikia neno la Mungu, lakini tunataka tuweze kuwa tayari, tuweze kuwa tayari kwa ajili ya kumulaki.
Et quand on pense à ce que ressentiront ceux qui
Na wakati tunapowaza kuhusu
resteront,
wale watakao kuwa walibaki watasikia nini au kusikia namna gani, wale waliokimbia waliofuata Bwana katika miaka mingi, lakini kwa mwisho watakapojikuta hawakufikia kwenye lengo,
qui ont suivi le Seigneur pendant de nombreuses années, n'ont pas atteint le but. On peut à peine l'imaginer.
ni vigumu sana kuwazia kuhusu mambo hayo.
Il en sera ainsi.
Na ijapokuwa itakuwa hivyo, maandiko matakatifu yanasema
Les Saintes Écritures disent, les vierges qui étaient prêtes entrèrent avec lui.
wabikira waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye katika karamu ya harusi, na mlango ukafungwa.
Qu'est-ce qui fait partie de cette
Ni kitu gani kinachokuwa sehemu ya matayarisho hiyo?
Sommes-nous prêts à rencontrer le Seigneur
Ni wakati gani tunapokuwa tayari kwa ajili ya kumlaki Bwana?
qui doivent nous interpeller, nous occuper?
Hizo ni maswali ambazo zinapaswa kutuonya sisi sote, zinapaswa kutuhusu, kwa maana tunajua ya kwamba
Car nous savons qu'il y a d'innombrables personnes qui rêvent
kuna watu wengi wanaowaza kuhusu unyakuo na wanahubiri kuhusu unyakuo,
sur l'enlèvement, qui, mais malgré tout suivent,
lakini japokuwa hayo yote wanafata njia zao binafsi
apportent leurs propres enseignements, qui n'ont même pas la bonne connaissance de Dieu
na wanaleta mafundisho yao binafsi ambao hawana hata ujuzi nzuri kuhusu Mungu na ambao wanajiona kwamba wako vizuri mbele ya Mungu au mbele ya macho ya Mungu.
aux yeux de Dieu. Mais tout cela ne nous concerne pas.
Lakini hayo yote haituhusu asubuhi hii, hayo yanahusu watu wengine.
Cela concerne d'autres personnes. La question est la suivante.
Sasa swali ni hii:
Quel est notre état réel devant Dieu aujourd'hui?
hali yetu ya kweli iko namna gani mbele ya Mungu?
Nous avons entendu très
Iko namna gani kweli mbele ya Mungu leo? Tuko tayari kwa ajili ya kumlaki? Tumekwisha kusikia katika mahubiri
faut ces trois expériences.
ya kwamba inaomba kuwe haya mazoezi matatu,
Une véritable justification par
kuwe kuhesabiwa haki kwa kweli kupitia imani ya kibiblia ndani ya Yesu Kristo
biblique en Jésus, notre Seigneur, par l'Esprit de Dieu,
Bwana wetu, inayoumbwa
pas seulement une foi que d'autres croient, mais une expérience très personnelle
na Roho wa Mungu, na sio tu imani kwa sababu wengine nao wanaamini, lakini kuwa na mazoezi ya mtu binafsi ndani ya imani, mazoezi pamoja na Mungu
dans la foi. Une expérience avec Dieu sur laquelle nous pouvons regarder en arrière et dire,
ambayo tunaweza kuangalia nyuma na kusema ya kwamba ni hapa ndipo Mungu alivyokutanana nami, ni hapa ndipo nilipofanya kukutana yangu pamoja na Mungu, mazoezi yangu ambayo yaliyogeuza maisha yangu,
c'est là que Dieu m'a rencontré. C'est là que j'ai fait ma rencontre avec Dieu. Mon expérience qui a transformé ma vie, qui a influencé ma vie, qui l'a changé.
mazoezi iliyoshawishi maisha yangu na kuibadilisha.
Et ça, ce n'est que la justification.
Hiyo tu ni kuhesabiwa haki.
La deuxième expérience nous a également été clairement décrite et les Saintes Écritures parlent davantage sur la première et la troisième.
Mazoezi ya pili imekwisha kuambiwa kwetu waziwazi na maandiko matakatifu yanazungumza zaidi kuhusu ya kwanza na ya tatu.
C'est la sanctification, dont il est dit,
Ni utakaso ambayo inayosema ya kwamba bila utakaso hakuna mtu atakayeona Bwana.
la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Il n'y a pas d'exception.
Hakuna mambo ya kujipitisha pembeni ya hiyo.
Sans sanctification, personne ne verra le Seigneur.
Bila utakaso hakuna mtu atakayeona Bwana.
Parole sérieuse.
Hilo ni neno la hatari sana ambalo
Tu sais ce qu'est la sanctification aux yeux de Dieu.
nani anayejua utakaso ni nini mbele ya macho ya Bwana au mbele ya Mungu?
Pas ce que nous pensons être la sanctification, mais ce que Dieu exige de moi et de toi.
Na si kwamba tuwaze kwamba sisi tuko utakaso, lakini yale ambayo Mungu ananiagiza mimi na wewe.
Jean 17, verset
Yohana sura 17 mstari wa 17 inasema ya kwamba uwatakase katika kweli yako, neno lako ni kweli.
vérité, ta parole est la vérité. Que nous ayons un tel respect
Ni kwamba tuweze kuwa na heshima mbele ya Mungu na neno lake
devant Dieu et sa parole, et cela pour tout ce qui y est écrit.
na yote iliyoandikwa ndani.
Il y a suffisamment de gens qui prennent les raisins et laissent
Kuna watu wengi ambao wanaokamata matunda ya mtini ya kukauka wanaacha mkate,
nous devons les raisins secs et laissent le gâteau.
matunda ya mtini ya kukauka wanaacha mkate. Lakini tunapaswa kukamata kwa makini sana kila neno la Mungu lote, na tuweze kuwajata, tuweze kupenywa na neno hilo na hii kweli ya kiungu, na tuweze kuwa sehemu yake.
Chaque parole de Dieu, vérité divine. Même ce qui est écrit dans Jacques,
Na pia yale inaandikwa katika Yakobo sura 5,
ne parlez pas mal les uns contre les autres, et ne jugez pas, ne jugez pas les uns les autres, car le juge est à la porte.
msizungumziane vibaya ninyi kwa ninyi, ndugu na dada, na msihukumu, msukumiane ninyi kwa ninyi, kwa maana mwamuzi yuko mlangoni.
Ça c'est Jacques 4, verset 11 et
Hiyo ni Yakobo ile mstari wa 11 na Yakobo 5 kwenye mstari wa 9, nayo ni sehemu inasema kwamba msinungunikiane ninyi kwa ninyi, msihukumiane ninyi kwa ninyi, kwa maana mwamuzi yuko mlangoni na Bwana yuko karibu.
9. Ne soupçonnez pas les uns contre les autres, ne vous pas les uns contre les autres, le juge est à la porte, car le Seigneur. Nous avons l'impression que nous sommes dans les vérités révélées que nous vivons.
Tunajua ya kwamba tuko katika kweli zilizofunuliwa na kwamba tunatakaswa ndani, lakini hiyo tu haitoshi.
Mais cela ne suffit pas. Le témoignage des
Ushuhuda yote ya maandiko matakatifu yote inapaswa kuwa ndani.
paroles de Dieu, même si nous devons tenir même s'il est question que nous devons tenir la bouche, si nous nous trompons nous-mêmes, et
Kila neno lote la Mungu, hata kama inasemeka kuhusu ya kwamba tunapaswa kulinda ulimi wetu, na kama sivyo tutakuwa tunajidanganya sisi wenyewe, na ibada yetu na makusanyiko yetu itakuwa ni ya bure.
notre est en vain. Il y a un si grand nombre de passages bibliques
Kuna andiko nyingi za Biblia ambazo zilizo katika neno la Mungu ambazo ndani yake tunapaswa kutakaswa nazo.
de Dieu. Nous devons, dans chaque point, Dieu exige de nous
Ndani ya kila hatua ambayo Mungu anayotuagiza tunapaswa kutakaswa na kusafishwa nayo mbele ya Bwana.
être justes le vieil homme ne viendra pas.
Mtu wa zamani hatafikia mambo hayo,
Au contraire, nous dirons comment cela
lakini kama tabaki mtu wa zamani itautoa na uliza yo mambo haya yanawezekana namna gani?
mais lever les yeux vers le Seigneur.
Lakini tunapaswa kunyanyua macho yetu mbele ya Bwana na kusema, Mungu mwaminifu, ulitufanyia neema,
Dieu fidèle, tu nous as fait grâce. Tu nous as donné
ulitupatia
une vie nouvelle.
uzima mpya,
Tu as pardonné nos fautes.
ulisamehe makosa yetu, sisi ni wako.
Nous sommes à toi. Nous sommes maintenant à ta disposition.
Sasa sisi tuko kwa upande wako, tufanyizie yale inayokupendeza.
Nous, ce qui te plaît. Avons-nous au moins ce désir profond
Kweli ndani yetu tunahitaji hiyo ya kilindi ya kuweza kupendeza Bwana
et de répondre à toutes ses exigences?
na kujibu au kutimiza hizi maagizo zake zote.
Écoutez
Hapa sisi sote tumekwisha kusikia na kusoma ndani ya Waebrania sura 12 kwenye mstari wa 28.
Hébreux 12, verset 28. Hébreux 12, verset 28.
Waebrania 12 mstari wa 28.
C'est pourquoi puisque nous devons recevoir un royaume inébranlable, reconnaissant pour ce
Basi tukipokea ufalme usioweza kutetemeshwa, tuwe na neema ili tutolee Mungu kuabudu kwa kumpendeza pamoja na heshima
nous servons Dieu comme est agréable, crainte et avec piété. Verset 9, car notre Dieu est aussi un feu dévorant.
na woga. Mstari wa 29. Kwa sababu Mungu wetu ni moto wa kuteketeza.
Être reconnaissant est la condition préalable pour que nous puissions de tout notre cœur et avec sincérité.
Kuwa tayari, kuwa na shukurani, kuwa na shukurani ni kitu cha shurti ya kwanza ya kuweza kumpendeza Bwana.
Nous voulons pour chercher des reproches pour nous-mêmes ou chez les autres, nous n'avancerons pas.
Lakini wakati tunapotafuta masababu au kujihukumu sisi wenyewe na kutafuta masababu kwa wengine, hatuwezi kuwa tayari.
Nous devons devenir reconnaissants. Ici dans
Tunapaswa kushukuru. Inaandikwa hapa katika Waebrania 12.
Hébreux 12,
Waebrania 12 mstari 28.
c'est pourquoi, puisque nous devons recevoir un royaume inébranlable,
Basi tukipokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
Soyons reconnaissants.
Tuwe na shukurani kwa ajili ya hiyo,
Ainsi
kwa maana hivi ndivyo tutaweza kutumikia Mungu kwa namna ambayo inayompendeza.
nous servons Dieu qui lui soit agréable. La reconnaissance est le contraire du murmure, de la contestation.
Shukurani ni kinyume cha manunguniko, kinyume ya kupingana.
Et si nous considérons l'histoire
Na kama tunaweza kuangalia habari ya taifa la Israeli kama vile ninavyoambia kwetu katika Wakorintho wa kwanza sura 10 na katika andiko nyingine mingi za Biblia, tunapaswa kusema ya kwamba
1 10 et dans bien d'autres devons dire qui mangé de la manne, vu la colonne de feu, pris la gloire du Seigneur, bu au rocher spirituel,
wote walikula mana, waliona nguzo ya moto, wakaona utukufu wa Bwana, wakakunya kwenye mwamba wa kiroho,
mais ils ont murmuré.
lakini wakanungunika.
Ils étaient mécontents et l'un contaminé l'autre.
Hawakufurahi, hawakuwa na shukurani.
Que Dieu
Na mtu mmoja alikuwa akiambukiza mwingine kwa kiwango ambayo Mungu aliweza kusema, Musa, sasa ninataka kuangamiza taifa hili, na kisha sasa baadaye niweze kuanza pamoja na wewe peke yake, niweze kufanya mwanzo mpya pamoja nawe.
dire, je vais détruire ce peuple et recommencer toi, Moïse, uniquement. Deutéronome 9, 14, Moïse,
Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa 14. Musa ndiye aliyesimama katikati, akasimama mbele ya Mungu, akasimama katikati ya taifa na Mungu, akasema, futa basi jina langu katika kitabu chako, lakini acha taifa hili.
oui, il s'est placé entre Dieu et le peuple et a dit, efface plutôt mon nom de ton livre. Ce peuple. Exode 32, 32. Nous voyons le sentiment de Jésus.
Kutoka 33 mstari wa 33. Tunaona ndani yake nia ya Yesu ndani ya huyo mtu wa Mungu.
Il aurait pu dire, oh, idée merveilleuse, oui, je serai enfin débarrassé de toutes ces souffrances.
Angeliweza kusema, oh, ni wazo gani nzuri! Oh, sasa nitakuwa nimetengana na mateso haya yote.
Alors, il y aura un nouveau départ.
Oh, hapa sasa kutakuwa hapa mwanzo mpya bila hata hii mashida za zamani.
Comme ça, parce que nous voyons nos propres échecs et nos propres manquements, manière, pourquoi nous ne nous arrêtons pas aux échecs
Lakini hiyo yote wakati tunapoona sisi wenyewe makosa yetu na mapungufu yetu sisi wenyewe, lakini kama tunayaona hatuwezi kuangalia au kusimama juu ya kushindwa au manunguniko yetu na ya wengine, kwa maana sisi hatutazame mtu mwingine kulingana na mwili, lakini kulingana na Roho.
des autres, parce que nous ne connaissons plus selon la chair, mais selon pourquoi nous regardons.
Na ndiyo maana tunaangalia Bwana ambaye aliyetuahidi ya kwamba atatupatia ufalme usiotikisika, na ufalme wa Mungu unaanza ndani yetu,
Seigneur, qui nous promis de nous donner un royaume unique, et le royaume de Dieu commence en nous, puisqu'il est intérieurement en nous.
kwa maana ufalme huo uko ndani yetu.
Et ce n'est que lorsque le royaume de Dieu
Na ni wakati ufalme wa Mungu
est en nous nous serons dans le royaume de Dieu.
unapokuwa ndani mwetu, ndipo tunaweza kuwa ndani ya ufalme wa Mungu.
C'est une vérité que nous ne pouvons ni négliger, ni
Hii ni kweli ambayo hatuwezi kudharau au kusahau.
Il est dit ici au verset 28, parce que nous devons recevoir un royaume inébranlable.
Inasemeka hapa kwenye mstari wa 28, basi tukipokea ufalme usiotetemeshwa, Waebrania 12 mstari wa 28. Tunapaswa kushukuru, kwa maana kupitia hiyo ndio tunaweza kushukuru Mungu kwa namna inayompendeza.
Cela, nous servons Dieu.
Ni kusema kama tunataka tuweze kutumikia Mungu kwa namna ambayo inayompendeza,
Si nous voulons servir Dieu de la manière qui lui est agréable, ce n'est pas en murmurant, en nous plaignant,
na si kwa kunungunika, na si wakati tunapojihukumu au kujitaki wenyewe, lakini tunapokuwa na moyo wa kushukuru kwa ajili ya yote ambayo Mungu aliyofanya kwa ajili yetu.
avec un cœur reconnaissant Dieu a fait pour nous. Comprenons-nous cela?
Tunaelewa hiyo au kusikia mambo hayo?
Nous voulons être agréables à Dieu.
Tunataka tuweze kumpendeza Mungu na kumtumikia.
C'est-à-dire, voici
Tazama sasa funguo,
la clé. Être reconnaissant qui nous ait fait grâce, qui nous ait
kuwa na shukurani, kwa maana alitufanyia neema na
reçu dans son royaume, que nous puissions être sa propriété.
alitupokea katika ufalme wake ili tuweze kuwa mali yake.
Maintenant, il y a d'autres passages de la Bible que nous voulons
Na sasa kuna andiko nyingine za Biblia ambazo
examiner.
tunataka tuweze kuchunguza, lakini inahusu kuishi mazoezi haya matatu: kuhesabiwa haki, utakaso na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Mais il s'agit en fait de vivre ces trois aspects. La justification, la sanctification et le baptême du Saint-Esprit. Le baptême
Ubatizo ndani ya Roho Mtakatifu,
de vraiment recevoir
kuweza kuwa kweli unapokea mazoezi haya matatu.
était d'accord,
Na hapa sasa, kama watu wote wanataka kukubaliana na haya, Naweza kusema kwamba tunapaswa kuomba, tunaweza tu kuomba, kuomba mpaka
nous devions Prier jusqu'à ce que chacun ait fait ses expériences
kila mtu aweze kufanya mazoezi haya pamoja na Mungu.
pire, et pardon, la pire chose qui pourrait nous arriver,
Kitu kibaya kinachoweza kutufikia ni wakati tunapokuwa tukikaa tukisikia neno la Mungu, ni wakati tunapokuwa tuliweza kukaa kusikia neno la Mungu
si sous l'écoute de la parole serait d'avoir été assis sous l'écoute de la parole de Dieu, porter en nous l'espérance
na kuchukua ndani mwetu tumaini ya kuweza kuwa pamoja na Bwana, na kisha mwisho tuweze kuwa tulibaki na tuweze kukosa unyakuo.
rester à l'enlèvement. Cette responsabilité sur moi, car la prédication n'est pas liée à une mission, mais à un appel.
Sitaki kuweza kuweka hiyo usimamizi juu yangu, kwa maana mahubiri haiambatanishe na kazi, lakini ambatanishwa na mwito.
Et Paul ici de nous rendre compte des âmes qui nous ont été
Na Paulo anasema ya kwamba tutaleta ripoti kwa nafsi zilizoweza kuletwa kwetu.
et oh,
Waebrania 13:17. Sasa itakuwa namna gani mbele yetu kusikia neno la Mungu na kuweza kulishika kwenye moyo
devant nous, de Dieu, et la prendre à cœur, de trembler et d'être allé au plus profond de nous-mêmes
kwa kiwango ambacho tunaweza kutetemeka na tuweze
et de dire: Seigneur, où en suis-je et comment
hata liweze kuingia ndani mwetu, ndani ya chini chetu, na tuweze kuambia Bwana, Bwana, niko namna gani na nasimama namna gani kwa kiroho mbele yako?
dans quel état je suis
Niko namna gani kwa namna ya kiroho mbele yako?
Comme nous l'avons déjà dit, le jugement de des autres,
Kama vile tumekwisha kusema, hukumu ya kushindwa kwa wengine, iwe ya mtu au kwa kundi la kiroho au kwa kundi la kidhehebu, sisi tunahitaji kuweza kujihesabia kwa namna yetu ya kiroho na hali yetu ya kiroho binafsi mbele ya Bwana na si ya wale wengine.
spirituel ou dénomination, etc., nous avons besoin d'une évaluation réelle de notre situation spirituelle et de notre spirituelle personnelle devant le Seigneur, de celle des autres.
Hiyo haitatusaidia hata na kitu kimoja.
Nous nous tenons
Na kama tunaweza kusimama ndani ya imani na tunashukuru kwa ajili ya yale ambayo Mungu amekwisha kutupatia, ataendelea kutuonyesha na kutuongoza au kutupatia njia, kutuonyesha njia ya wokovu.
dans la foi et sommes reconnaissants pour ce que Dieu nous a donné, il continuera à nous montrer et à nous indiquer le chemin du salut. Car c'est ainsi qu'il est écrit dans le psaume 50, verset 23, celui qui offre des actions de grâce
Kwa maana ndivyo inavyoandikwa katika Zaburi 50:23 ya kwamba yule anayeleta mashukurani au vitendo vya shukurani za zabihu ananitukuza.
me rend gloire. Et ça, c'est le chemin pour voir le salut de Dieu.
Na hiyo ndiyo njia ili niweze kumuonyesha wokovu wa Mungu.
Et c'est ce que nous aimerions voir.
Na ni hiyo ndiyo tunataka tuweze kuona wokovu ya ujao, injili ya ujao,
La restitution, le plein rétablissement de tout ce qui a été perdu.
kurudishiwa kwa ujao, kurudishiwa kwa ujao, kurudishiwa kwa yote ambayo iliweza kupotea.
Il faut que la vie, la puissance divine revienne dans tout ce que nous
Inaomba ili uzima na nguvu ya kiungu ziweze kurudi ndani ya yote tunayofanya, kwa maana kweli kweli wakati tunaoshindani ni wakati ya hatari, nasi
En vérité, dans laquelle nous vivons est grave. Et nous ne sommes pas de ceux qui fixent des temps pour du Seigneur, mais nous ne sommes pas non plus de ceux qui disent mon Seigneur ne viendra pas longtemps.
hatuko watu ambayo wanayopanga siku au wakati wa kurudi kwa Bwana, lakini pia hatuko wamoja wale wanaosema kwamba yeye Bwana
Non, mais nous voulons rester propres, nous voulons rester plutôt
hatakuja upesi. Lakini sisi tunataka tuweze kuwa watu wa kawaida na tuwe wazi na tuweze kungoja kurudi kwa Bwana.
le retour de notre Seigneur. Mais
Lakini kama vile bibi harusi aliyetayarishwa, aliyevaa, aliyekwisha kuvikwa, na ni hivyo ndivyo tunataka tuweze kungoja, na si kama vile wanaosimama mbele ya mlango uliofungwa.
comme une épouse préparée et vêtue, c'est ainsi que nous voulons non comme ceux qui se tiennent ensuite devant une porte fermée. Toutes sont allées à la rencontre du Seigneur.
Wote walienda kumlaki Bwana, wabikira watano wenye busara na watano wapumbavu.
Les cinq sages et les cinq folles ont tout attendu,
Wote walingoja, walichukua mataa zao, wote walienda njiani kwenda kumlaki bwana harusi.
ont pris leur lampe, tous se sont mis en route pour aller à la rencontre. Bien-aimés, nombreux sont ceux qui sont là aujourd'hui, parmi ceux qui ont entendu le message, et pourtant, les écarts, les déviements à droite et à gauche
Wapenzi, wengi ni wale wanaofanya leo katikati ya wale waliosikia ujumbe, na ijapokuwa tofauti hiyo kupita pembeni kwa kushoto na kwa kume ziko pale, na kuna manunguniko na kuna mafujo na magawanyiko, hiyo yote iko pale, na hapo mwili unapasuliwa, kwa maana kila mtu anataka kwa namna moja au nyingine aweze kuweka kujipenda kwake binafsi na mpango wake binafsi, akitaka kuingiza katika mpango wa Mungu.
sont là, il y a des querelles et des divisions et ceci et cela. Les auditeurs déchirés, parce que chacun veut encore d'une manière ou d'une autre son propre égoïsme et son propre programme le programme de Dieu. Tout cela doit cesser aussi.
Hayo yote inapaswa kuwa na mwisho wake pia.
Nous devons nous présenter devant Dieu comme on le Il a été dit à la maison de Corneille
Tunapaswa kujionyesha mbele ya Mungu Kama vile imekwisha kusemeka katika nyumba ya Kornelio ya kwamba tukusanyike ili tuweze kutambua au kujua yale Mungu aliyotaka kutuambia kufanya, na sio yale ambayo watu wanayotaka kusema, na sio yale ambayo watu wanawaza au yale wanayosema, lakini neno lililo wazi la kweli la Mungu.
pour connaître ce que de dire, non pas ce que les hommes mais parole écouter.
Na hiyo ndio tunataka tuweze kusikia, na ni katika kweli hiyo iliyofunuliwa ya neno ndimo tunataka tuweze kutakaswa na tuweze pia kujazwa na Roho Mtakatifu kweli, kama vile wandugu yetu na wadada wetu wa kwanza walivyofanya kwa mwanzo.
Et c'est dans cette vérité de la voulons être et que nous voulons être remplis Saint-Esprit. Comme nos frères et sœurs autrefois, si nous attendons les mêmes choses
Kwa maana kweli muamini ya kwamba kama tunaweza kungoja hayo mambo mamoja
qui se sont produites au commencement,
sasa kwa mwisho, mambo yaliyofanyika kwa mwisho, yaliyofanyika kwa mwanzo, kwa mwisho nayo hiyo nguvu moja ya Mungu, hiyo roho moja ya Mungu, hiyo kuvikwa kupya moja, hiyo kuvikwa moja mpasha kupewa kwetu, kama mambo hayo mamoja mpasha kufanyika.
la même puissance de Dieu, le même revêtement doit nous accorder si les mêmes choses produire. Nous entendons cela tous.
Tunasikia hiyo sisi sote, tunaweza sisi sote tunaweza kuifanya hiyo kwa nguvu zetu au kwa bidii zetu binafsi?
Pourrions-nous le faire par nos propres moyens, par notre propre force? Non. Nous ne parlerions même pas de ces choses.
Hapana. Na kama tungeweza kuifanya sisi wenyewe, hatungeweza kuzungumza kuhusu mambo haya.
Mais comme nos ne pouvaient pas le faire
Lakini kama vile wandugu yetu hawangeliweza kuifanya wao wenyewe kwa mwanzo, lakini kama vile Bwana wetu alisema yeye mwenyewe ya kwamba mungoje Yerusalema
au commencement, comme notre Seigneur l'a dit, Jérusalem, que vous soyez revêtus
mpaka muweze kuvikwa na nguvu ya kutoka juu.
d'en haut. L'Église que le Seigneur semble
Kanisa ambalo Bwana analokusanyisha katika siku hizi za mwisho
un corps
litaweza kufanya tena kiungo au mwili ulio hai.
Église
Hii kanisa linapaswa kujazwa na uzima wa kiungu na nguvu za kiungu.
remplie de la vie divine, de la puissance divine. Et alors,
Na sasa
alors s'accomplit que ce n'est pas nous, mais c'est Christ
na hapo sasa itatimilika ya kwamba sio sisi, lakini ni Kristo anayejifunua ndani yetu,
lui-même qui parle pas seulement, mais qui peut agir, vraiment révéler
ambaye asiyezungumza tu, lakini anayetenda, ili aweze kufunua yote kwa ujao, aweze kufunua yote nguvu yake, nguvu zake za wokovu, nguvu zake za uponyaji, nguvu zake za kufungua, ndiyo anayeweza kuonyesha nguvu za Injili.
de sauveur, puissance de guérison, puissance de libération, manifester la puissance de Dans le prophète Ésaïe au chapitre 58, il est écrit,
Ndani ya nabii Isaya kwenye sura 58 mstari wa kwanza inaandikwa, Isaya 58 mstari wa kwanza,
Ésaïe 58, verset 1, gosier sans t'arrêter, fais retentir ta voix
piga kelele usiache, piga sauti yako kama baragumu,
une reproche à mon peuple ses infidélités.
uhubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Il est vrai qu'il me consulte jour après jour et qu'il désire
Mstari wa pili, lakini hata hivi wananitafuta kila siku na
mes voies. C'était un peu
wanafurahi kujua njia zangu, kama vile taifa wanaofanya haki wasioacha sheria ya Mungu wao.
pratiquer la justice, abandonner le droit de Il me demande des jugements de justice.
Wanauliza kwangu amri za haki, wanafurahi kukaribia
Ils attendent avec impatience la présence de Dieu.
Mungu.
Arrêtons-nous ici quelques instants.
Tusimamie hapa kwa muda mfupi.
Ici, le Seigneur a un peuple qui agit comme s'il n'avait pas oublié.
Hapa Bwana anaambia taifa linalotenda kama vile halikupita pembeni, kama vile hakuna mtu ambaye
Personne n'avait été lésé, comme si personne n'avait manqué.
aliyeweza kukosa, kama hakuna mtu aliyeweza kupita pembeni.
C'était comme un ordre. Est intervenu sur ses voies.
Iko kama vile mambo yote ilikuwa katika utaratibu njema.
Il y a un désir, comme il est écrit ici, verset 1,
Mungu alikuja kwenye njia hapa, kama vile alivyoandikwa hapa ya kwamba mstari wa kwanza, piga kelele usiache.
son infidélité, jour après jour, et qu'il désire connaître mes voies.
Mstari wa pili, lakini hata hivi wanafuata kila siku, wanafurahi kujua njia zangu, kama vile taifa wanaofanya haki wasioacha sheria ya Mungu wao.
Qui a pratiqué la justice et qui n'a abandonné le droit de Si quelqu'un se présentait
Tunaweza kuwazia kwamba kama mtu anaweza kuja siku zote mbele ya Mungu na kusema, Bwana,
en disant Seigneur, est ta voie,
njia yako ni ya namna gani? Mapenzi yako ni gani?
il se
Na ijapokuwa Inawezekana ya kwamba Mungu anaona wazi katika michezo yetu ya kwamba tunamuuliza mapenzi yako ni ya namna gani, na tukiwaza ya kwamba tumekwisha kuijua kwa namna yote, na kisha tunamuuliza Bwana njia gani napaswa kufata,
Sa volonté de toute façon. Suivre, nous sommes déjà sûrs de marcher sur le bon chemin.
lakini tunapaswa kuwa tayari iweze kutembea kwenye njia njema.
Nos questions,
Na ijapokuwa swali yetu na namna yetu ya kugeukia Mungu inakuwa kama vile ya maneno mafupi au maneno ya uongo, na ijapokuwa hailingani na yale ambayo Mungu anayotaka.
à ce que Dieu qui sommes déjà à la
Sisi na sisi ambao tunaofuata Bwana tunapashwa,
nous aussi qui suivons déjà le Seigneur, nous demander
sisi ambao tunaofuata Bwana tunapaswa siku zote kujiuliza kwa moyo ulio wazi, o Mungu, kweli niko kwenye njia ambayo unayotaka ni uweze kutembea pamoja nami?
emprunter avec moi, déjà en tant
Kweli tuko kama vile taifa lako mahali ambapo unapotaka ili tuweze kuwa
et allions.
na unapotaka twende.
David a tout vécu
Kama tungekuwa Daudi, tungekuwa tumekwisha kuishi yote, kuweza kufanya mazoezi yote, kama tumekwisha kupokea yote, na kisha tusiweze kukusanyika,
réunir que par formalité,
tuweze kukusanyika kama vile tu hali ya nje nje na kuweza kuhubiri tu.
penser de nous.
Hasa Mungu anaweza kuwaza nini au kufanya nini pamoja na sisi? Hapana, tunapaswa kukubali ya kwamba mambo fulani tunayakosa na hatutakuwa kama vile Mungu anavyotaka.
Pas tel que cela commence déjà par la reconnaissance
Hayo inaanza kwanza na shukurani kwa yale ambayo Mungu amekwisha kufanya.
déjà fait. En remerciant
Hiyo inaanza kwa kushukuru Mungu kwa yale aliyokwisha kufanya, lakini hiyo haishie pale.
le chemin du Seigneur doit nous être
Njia ya Bwana inapaswa kuangazia kwetu siku zote na zaidi kwa wazi tena zaidi, inapaswa kuelewa siku zote mapenzi yake, na uhusiano yetu pamoja na Mungu inapaswa kuwa tena zaidi kuwa ya kilindi tena ya kweli.
foi,
Mara nyingi maisha yetu ya kiroho inakuwa kama vile inakatika, inakuwa kama vile inakauka.
vie spirituelle. Oh,
Hamuna ndani kilindi cha kiroho, hakuna kweli akose uzima, uzima wa kiungu. Hakuna hata nyayo za baraka ya kiungu ambayo inayoonekana.
À quoi sert notre confession de foi?
Sasa kukiri kwetu kwa imani na faida gani kama Mungu hajaweza kukiri kweli kweli?
À quoi sert
Sasa ina faida gani ushuhuda wetu? Una ushuhuda wetu una faida gani kama Mungu yeye mwenyewe hawezi kushuhudu au kushuhudia?
échec
Hapo ndipo kunakuwa kushindwa kwetu, na hapo tunaamsha ndani mwetu hitaji kwa Mungu ili aweze kushitukuza hapa duniani, ili ni kusema ili aweze kufika kwenye lengo yake pamoja na wewe na pamoja na mimi, ili tuweze kuomba kwa moyo ulio wa haki na kusema, Bwana,
à cette un cœur paraître que tu es Dieu.
onyesha kwamba wewe ni Mungu na kwamba sisi ni taifa lako, ili tusiwe tu kukiri kwa kinywa, lakini aweze kufunua ya kwamba Bwana ndiye Mungu wetu
Confession mais qu'il révélé le Seigneur notre Dieu et que nous sommes le peuple
na kwamba sisi ni taifa la zizi lake, kundi la mkono wake, ambalo anaweza kuongoza, ambalo anaweza kubariki, ambalo anaweza kulisha, ambalo anaweza kutumikisha.
de sa main, conduire,
Hapa katika andiko hii ya Biblia, hiyo inaenda tena mbali kidogo na kusema kwenye
avec impatience la présence de Dieu.
wanangoja kwa uvumilivu msamaha au msaada wa Mungu.
Manquons,
Kwenye mstari wa pili, pahali ya kutambua ya kwamba tunakosa, pahali ya kutambua kwamba tungane mapungufu, tunashikwa tena na uvumilivu au tunashindwa hata kuvumilia, na hapo ndio kunakuwa shida ya siku hizi. Sasa kwa nini watu
de nouvelles dates
wanawekaka siku zote tarehe kwa ajili ya kurudi kwa Bwana? Kwa nini wanataka kuweza kuamsha kitu fulani?
quelque chose?
Kwa nini hawana uvumilivu?
Ils s'impatientent, ne peuvent pas attendre
Hawawezi kungoja saa ya Mungu.
Qu'a dit autrefois le Sauveur lorsque
Mwokozi alisema nini
il leur manque du vin dans Jean 2,
ya wakati Maria alipomwambia kwamba
que j'ai à faire avec ça?
wanakosa mvinyo katika Yohana 2:3?
Bwana anamwambia kwamba saa yangu bado fika.
Pourtant un programme
Na Bwana anakuwaka na mpango ulio wake binafsi iliyopangwa vizuri, na hakuna mtu anaweza kuibadilishwa au samani, hakuna mtu anaweza kuibadilisha, lakini tunapaswa kushaacha kuweza kuingizwa katika mpango huo, na si kwamba tuweze kupanga mambo fulani, na si wakati tunapopanga mambo fulani tunaweza kufikia mambo hayo, lakini wakati tunapokuwa tunasimama imara katika neema yake na katika neno la Mungu, na hiyo ndiyo nayo hesabika.
ne peut le modifier dans son programme. Mais ce n'est pas en certaines choses que nous y parviendrons, en
Ufalme wa Mungu ni ufalme usiotikisika,
et toutes ces paroles,
na maneno yake yote na ahadi zake zote ni ndiyo na amina.
les gens sont devenus impatients.
Watu walishindwa kuvumilia ndani ya kizazi chetu.
Je n'oublierai jamais l'année 77, l'année
Sitasahau mwaka wa 1977 uliopita, na wandugu wote walisema, oh, Bwana alishaka kuja.
oui, le Seigneur. Et vous savez que de toute façon,
Na mnajua kwa namna yote mimi siamini hiyo, kwa maana mimi naweza kuamini tu yale yaliyoandikwa katika Biblia.
ce qui est écrit dans Actes des Apôtres 1, verset 11, il est écrit car
Matendo ya Mitume sura 1 mstari 11 inaandikwa kwamba yuyu Yesu moja mlioona akipanda katikati yenu kwenda mbinguni, mtamuona hivyo hivyo kama vile mlivyomuona akipanda mbinguni.
élevé au milieu de vous le même Dans Acte 1, verset 11,
Ndani ya Matendo ya Mitume sura 1 mstari 11 hapo inaandikwa hivyo, na hakuna kwangu injili nyingine.
écrit et pour moi,
Kuna injili moja, ni injili ya Mungu, injili ya Yesu Kristo, na kila mtu
tout homme, l'esprit droit
aliye na roho inayonyoroka atadumu katika yule wa kweli, atadumu katika injili ya kweli.
dans la véritable
Hata pita pembeni kwa kushoto na kwa kume, hata leta masumbufu na hataweza kuanguka chini ya ushawishi ya roho zingine.
s'est produit
Na hiyo yalifanyika haraka haraka kuliko yale ambayo wengine walikuwa wakiwazia.
supposé.
Nawaambia waziwazi, nawaambia kweli, neno hili la Mungu lilitoka kwa Roho wa Mungu, lilitoka kwa Roho wa Mungu. Yule ambaye anayetoka katika neno hili anajiweka chini ya ushawishi ya roho ingine, kwa maana neno hili linatoka kwa Roho wa Mungu. Ila tu Roho wa Mungu ndiye anatulinda katika msimamo wa kweli wa neno, na kweli inatuweka kuwa huru, kwa maana Roho inaongoza siku zote katika kweli yote.
Conduit en effet, ne vous impatientez
Musikuwe na uharaka au kushindwa kuvumilia, lakini kama vile Yakobo anaandika ya kwamba mudumu au muvumilie ndugu mpaka kuja kwa Bwana. Yakobo 5 mstari wa 7, kwa maana mnahitaji saburi. Waebrania 10 mstari wa 13 na 6.
et à vous tourner d'un côté à l'autre
Musiendelee musilale na kuweza kugeukia mambo mengine huko na huko, lakini muwe makini, muwe macho na muweze kuuliza Bwana, unataka kwenda wapi pamoja na sisi?
avec nous.
Unataka kufanya nini pamoja na kanisa lako? Lakini tunapaswa kuingia katika hizo hatua moja za kiroho, tuweze kutembea katika hatua moja sisi sote pamoja za kiroho, katika hatua moja za kiroho, katika moyo moja na nafsi moja. Tunapaswa kushiacha kupingana sisi kwa sisi, tuweze kuingia katika uhusiano moja au ushirika moja pamoja na Mungu na kusaidiana kwa kiroho, ili Roho wa Mungu aweze kutujaza sisi kweli kweli, na ili Mungu aweze kututumikisha.
Que Dieu puisse C'est dans cette
Na ni katika
unanimité,
hiyo umoja, hiyo uhusiano, umoja wa kiungu wa kiroho, ndimo mnakuwa nguvu yetu pamoja na Mungu. Mnawaza nini? Kama tunaweza kuwazia, kama tunaweza kuwa tukifungwa au kuungana mbele ya macho ya Mungu, na sio kwamba tunaita tu umoja au kuungana, lakini kuungana kwa namna ya kiungu,
une harmonie,
kuwa na uhusiano, umoja wa kiungu, kuwa na mafundisho ya kiungu,
une insération
kuingizwa ndani ya maandiko matakatifu
à tous les mystères de la parole,
kwenye siri zote za neno, na ili mwisho tuweze kuwa roho moja na nafsi moja, na tuweze kufikia kwenye umoja huo wa imani na wa kujua mwana wa Mungu.
Que pensez-vous
Mnawaza nini wakati
élevons nos voix
tunapopandisha sauti zetu na tunapoomba katika hiyo umoja wa kiungu, Katika hiyo umoja wa kiungu, katika mapenzi ya kiungu.
Divine, que le lieu sera ébranlé
Na wakati tunapoomba hapo eneo tunaokaa ndani, tunapoomba ndani itatikisika na nguvu za mbingu zitatikisika katikati ya taifa la Mungu, kwa maana ndivyo Mungu alivyokuwa akishuhudia siku zote kuhusu yeye mwenyewe.
de lui-même. Quand il y avait l'union,
Wakati ilipokuwa umoja, hakuna mtu anayesoma maandiko matakatifu na kutambua yale ambayo Mungu aliyofanya katika kanisa la kwanza,
ne s'élèverait pas, en qui ne s'élèverait pas le désir et ne jaillirait pas.
ambaye ndani mwake hamwezi kuamka hitaji na kuweza kuhitaji hiyo hitaji, muamke ndani mwake chemuchemu ya kuomba Mungu ili aweze kufanya yale alivyofanya kwa mwanzo.
La reconnaissance pour ce que
Nikusema kwa upande mmoja, shukurani kwa yale ambayo Mungu aliyofanya
pour et ensuite d'entrer dans le repos de Dieu,
kwa ajili yetu, na kisha kuweza kuingia katika pumziko ya Mungu, na sio katika usingizi wa kiroho, lakini kuingia katika pumziko ya kiungu ya Mungu tukiwa tumepumzika katika makazi zetu, na tuweze kuingia katika kazi ya Mungu ambayo iliyofanyika katika Yesu Kristo Bwana wetu.
et nous réalisons alors que nous sommes nous-mêmes de Dieu, créés pour son honneur,
Na tunatambua sasa ya kwamba sisi wenyewe tuko kazi ya Mungu iliyoumbwa kwa ajili ya heshima yake na kumtukuza. Hapa tena nenda tena mbali, na inasemeka kuhusu swali
est question Ésaïe 53, verset 3. Jeûnons-nous et ne vois-tu pas
ya kufunga. Mstari wa 3, Isaya 53 mstari wa 80 na 58 mstari wa 3.
et tu n'y fais pas
Kwa nini tunafunga na wewe hauoni?
certaines choses? Nous pensons que Dieu nous accordera
Kwa nini tumejitabisha nafsi yetu na wewe hautujali?
fait. Et voici la question, pourquoi faisons-nous ceci, pourquoi faisons-nous cela?
Tazama sasa maswali yanasema kwanza, kwa nini tunafanya hiki? Kwa nini tunafanya hivi na vile na vile?
Tu ne vois pas.
Sasa kwa nini hayaone tunayofanya?
On poursuit, verset 3.
Na kisha sasa mwendeleo wa mstari wa 3 nasema, tazameni katika siku ya kufunga kwenu munaona maneno ambayo yanao wapendeza ninyi na kuleta taabu kwa watu wa kazi wenu wote.
Réfléchissez bien le jour où vous vos et vous poussez. Réfléchissez bien, vous jeûnez et des disputes et pour frapper à coups de poing.
Mstari wa 4, tazameni ninyi munafunga mupate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu, halafu hamufungi siku hii ya leo hata kusikiliza sauti yenu juu.
Soit être juste devant Dieu. Si quelqu'un jeûne
Tazama ombi inayostahili mbele ya Mungu, na si kwa mtu afunge maombi au kufunga chakula kwa ajili ya kuweza kupigana mwingine na kuweza kujionyesha.
avoir raison pour frapper, nous devons réaliser tout cela.
Hapana, kama ni hivyo tunapaswa kushinda mambo kama hiyo. Kwa ndugu yangu, kwa nini mambo hayo yote yaliweza kuandikwa?
Faire de nous des hommes qui jeûnent,
Mungu anataka kutufanya watu ambao wanaofunga chakula, na wakati wanapofunga chakula iweze kuwa hiyo ya kweli, na wakati wanapoomba iweze kuwa ya kweli, wakati wanapohubiri hiyo iweze kuwa ya kweli, yote iweze kuwa katika uhusiano moja pamoja na Mungu kulingana na neno lake takatifu na la damani.
tout soit mis en accord. Le but
Hiyo ndiyo lengo ya muhimu au ya mwisho ya mahubiri,
que nous soyons amenés à
ni kwamba tuweze kuletwa katika hiyo uhusiano moja pamoja na Mungu.
nous sommes impatients que sonne l'heure pourra se révéler.
Tunakuwa na hamu kubwa ili saha ya Mungu iweze kugonga, saha ambayo inaweza kujifunua ndani.
Nous l'avons entendu, nous avons encore constaté hier après-midi une
Tumekwisha kusikia tena jana juma mchana kati
vingtaine de personnes, il y a bien,
katika hiyo kundi ya wa vijana karibu 20 walikuwa na njaa, lakini watu hawana hata mwongozo, wanaambatanisha mambo ambayo hayatembee pamoja na wanapasua wale wanaotembea pamoja.
mais les gens n'ont pas qui ensemble déchirent ce qui le Seigneur nous a aidés jusqu'ici, il nous a
Bwana alitusaidia mpaka sasa
fait grâce et je insister
na alitufanyia neema, na ningeliweza kukaza, ningetaka niweze kukazia juu ya maneno haya. Alifanyia neema, alitupatia kuona kwa ujumla na kuona kwa ujumla shauri yake ya wokovu kama vile haijawahi kuwa kwa namna kama hii ya ujao, kama
accordé un aperçu de son conseil de salut d'une manière qu'elle n'a jamais existé sous cette forme, si je puis dire ainsi. Mais tout cela doit avoir un but,
ninaweza kusema kwa namna hii. Lakini mambo hayo yote yanapaswa kuwa na lengo, na itakuwa na lengo ni kusema kwamba Bwana aweze
un but. Le Seigneur nous obtienne ce moment-là où il veut que nous soyons.
kutupata mahali sisi anapotaka sisi
Un accord total avec lui,
tuweze kuwa na umoja ya ujao pamoja na yeye na neno lake.
personne ne fait
Hakuna mtu anaye
plus quoi que ce soit pour être vu
fanya kitu fulani kwa ajili ya kuonekana au aonewe au kuonekana au kuweza kusikiliwa, lakini tuweze kusema sisi sote, Bwana, mimi sistahili kuweza kuonekana kwa upande wako.
et dit Seigneur, je ne suis pas digne. Vous l'avez déjà dit, je l'ai dit souvent.
Mshaka kusema hivyo, mimi nilisema mara nyingi, kama
Si vous saviez tous ce que j'ai déjà,
munajua yale ambayo nishaka sema, oh Bwana, sijui kama mnaweza kuelewa.
et moi-même, je ne sais pas si vous pourriez le comprendre, qui peut se regarder?
Nani anayeweza kujiona yeye mwenyewe kwa kujikubali?
Le prophète de l'Ancien Testament ne dit-il pas déjà
Nabii wa Agano la Kale hasemi
toutes nos preuves de justice
ya kwamba kazi zetu za haki ziko kama vile vazi la uchafu.
c'est ce qui peut
Ni kitu gani kinachoweza kusimama mbele ya Mungu?
subsister devant Dieu? Nous
Tulizaliwa katika dhambi sisi sote, na huyo Adamu wa zamani
et le Jean, à nous, si nous ne sommes pas attentifs et
uko ndani mwetu. Kama hatuko makini sana na kuweza kuwa hatari, kuwa kuangalia sana, kama vile imekwisha kusemeka tangu mbele ya kwamba yale tuliyo tuko hayo kwa ajili ya neema, na sababu ya hiyo ndio tunajisifu kwa ajili ya neema ya Mungu.
déjà dit précédemment, ce que nous sommes nous nous glorifions de Dieu. Il est encore dit ici,
Inasemeka tena hapa
verset 5, un jeûne auquel je contribue,
kwa mstari wa 5, kufunga namna hii ni kama ninavyochagua mimi,
le jour où l'homme se mortifie,
na siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake.
je ne l'oublierai jamais. Je ne veux même pas nommer le mouvement.
Sitaki, siwezi kuisahau hata kamwe, na sitaki hata kuweza kusema hiyo kundi hiyo, lakini kila mtu anakuwaka na mfuko yake,
Et chacun a sa salière avec des cendres dedans. C'est un mouvement parce que
na kila mtu anakuwa na magunia yake na kuwa na vumbi au majifu kwake, na yote kama vile wanavyotaka.
d'autres de plus. Et quand et si je ne l'avais pas vu moi-même, et si je n'avais pas été à cette réunion, j'aurais quand même du mal à le croire.
Na wakati napofika, na kama singeliweza kuiona mimi mwenyewe, na kama singekuwa katika kusanyiko hilo, ningekuwa na mashaka kuweza kuiamini.
Personne n'a le droit d'entrer dans la chambre supérieure, bien sûr, à l'extérieur.
Lakini hakuna mtu anayehitaji kuingia katika kukusanya, hakuna mtu anaweza kuingia katika chumba yao huko na kuna viato yake, lakini kila mtu anapaswa kuacha viato yake nje, na anaingia katika chumba hicho akiwa na majifu katika mfuko wake au gunia yake, na anakujipaka ndani.
Il y a son sac de toile et les cendres dans la salière. Et il ne dit pas cela
Na ndiyo maana sisemi hii kwa ajili ya kujifurahisha, lakini naisema kwa sababu ya huzuni kubwa ya kilindi ya nafsi ambayo watu wanawaza ya kwamba wanaweza kuonekana mbele ya Mungu wakiwaza ya kwamba leo
dit de l'âme. Pense maintenant nous allons faire repentance, pénitence dans le sac et dans les cendres, et il trouve tout
tutafanya toba kwa majifu na kitu kingine, na wanapata andiko nyingi za Biblia kuhusu mambo hayo, kwa maana kuna manabii waliokuwa wakitubu kwa magunia na majifu, nao wanawaza kwamba wanapaswa kufanya mambo hiyo.
ça. Dans les cendres, faire la même chose. Ici, le prophète dit,
Lakini hapa nabii anasema,
bien sûr, ils n'ont pas trouvé ce passage biblique.
lakini akosa hawakuweza kupata hii mstari wa Biblia Isaya 58.
Le prophète dit, un jeûne, vous mettez des
Hapa nabii anasema kwamba kufunga kama hii, kama mnaweza kuvaa magunia na kuomba katika majifu,
dans la tu peux appeler cela un jeûne
kweli unaweza kuita hii kwamba ni kufunga na siku inayompendeza Bwana?
pour le Seigneur. Tu peux appeler cela un jeûne et un jour pour le Seigneur.
Mnaweza kuita kwamba hii ni kufunga na siku ya kupendeza Bwana?
Vous laissez pendre votre tête comme
Wakati mnapogunja kichwa chenu kama vile unyasi na kichwa chenu kama kadhalika na kadhalika, na kichwa chenu inaangalia chini, hapana.
votre tête est ainsi. Regarde vers le bas. Non. Ce serait illustrer le l'humilité.
Itakuwa kama vile ni kuonyesha tu mambo ya nje, kuonyesha utawa au unyenyekevu, kugunja tu, kugunja kichwa, na wakati wapoingiza miguu yetu katika mgunia.
Et que la tête est baissée pendant que nous mettons nos pieds dans un sac. Cœur.
Lakini unyenyekevu unakuwa katika moyo, na Mungu anataka ili uweze kuwa na unyenyekevu huo wa kiungu.
Dieu veut que nous Et notre Seigneur ne parle pas dans le sermon sur la montagne, quand vous jeûnez, lavez-vous, oignez votre tête d'huile.
Na Bwana wetu hazungumuze katika mahubiri juu ya mlima ya kwamba wakati mnapo funga munawe na mpakae kichwa chenu mafuta. Haleluya, utukufu kwa Mungu.
Cela témoigne du fait que nous croyons, nous prions, confiance à Dieu, afin qu'il nous l'accorde.
Hiyo inaonyesha ya kwamba tunaamini yale ambayo tunayoomba na kuweza kumtumainia Mungu ili aweze kutupatia.
D'une part, incliné.
Kwa upande mmoja, moyo unaogunjwa au kunyenyekea, na kama ingeliweza kusemeka hapa ya kwamba kama tunaweza kupata jibu ya Mungu wakati tunapoomba kwa majifu, na
Et si ce n'était pas dit ici et que nous trouvions l'exaucement de Dieu en faisant dans le et la cendre nous pouvait. Mais ce n'est pas de Dieu avec nous.
kama inasema kwamba tungeliweza kujibiwa wakati tunapoomba kwa majifu na magunia, tungelifanya hivyo sisi sote.
De Dieu avec nous est la voie de la foi et l'obéissance afin que nous nous mettions
Lakini hiyo sio jibu ya Mungu. Jibu ya Mungu ni njia ya imani na utiifu, ili tuweze kujiacha kuungana pamoja naye na maneno yake katika mambo yote.
Toutes choses. Peut-on appeler cela
Tunaweza kuita hiyo kwamba ni siku ya kupendeza Bwana, kama vile tuseme hapa, mtu anayeweza kujigeuza na kugunja kichwa chake kama vile unyasi na anajipakaa majifu na
mortifie? Cendre. Peut-on appeler cela un vrai jour?
anayejipakaa majifu na gunia, hiyo mnaweza kusema kwamba hiyo ni siku inayopendeza Bwana?
Non.
Hapana.
Dieu veut faire de nous
Mungu anataka tufanye watu walio wanyenyekevu
qui savent qu'elle
ndani yetu si wenyewe, na tuweze kujua ya kwamba tunangoja tu neema ya Mungu na kwamba
est parfait.
ni karama yote na kamilifu yote inatoka kwa Mungu, lakini mambo yote yanafanyika kwenye njia ya utiifu wa imani.
Si nous ne sommes pas dans la voie de
Kama hatuko katika njia ya Mungu, tunaweza
la tête basse, être dans
kufunga na kuomba na kugunja kichwa na miguu yetu inakuwa katika majifu, lakini hiyo yote itakuwa na faida. Lakini sasa yale okovu, tazama sasa kufunga iko namna gani mbele ya Mungu. Mstari wa 6, kufunga namna nilivyochagua si hivi, kufunga vifungo vya uovu na kulegeza kamba za kongwa na kuacha wale walioonewa waende huru, na ya kwamba muvunje kila kongwa.
ce passage,
Mulinganishe andiko hii na Isaya 61 kwenye mstari wa kwanza.
l'Esprit de Dieu le Seigneur est
Roho wa Bwana Mungu ni juu yangu, kwa sababu Bwana Mungu amenitia mafuta ili nihubiri
le message malheureux, parce qu'il m'a envoyé pour
wanyenyekevu sheria, habari njema.
annoncer
Amenituma niponyeshe wenye kuvunjika kwa moyo na kutangazia wafungwa uhuru wao,
le relâchement.
wale waliofungwa habari za kufunguliwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Suivi aujourd'hui encore par l'Église maintenant.
Na hiyo ni huduma ambayo inapaswa kuendeleshwa na kanisa.
Ils sont liés,
Watu ambao waliofungwa, ambao hawawezi kujisaidia wenyewe, wale ambao
ils ont besoin d'une parole.
watu wanaofungwa hawawezi kujisaidia wenyewe, hawana hitaji ya neno la kuwahukumu, lakini wanahitaji neno la Mungu, wanahitaji msaada wa kuwaletea, na kamba hapo zinafunguliwa au zinakatiwa.
Était là-bas en prison,
Tunajua wakati Petro alipokuwa huko ndani ya gereza na Paulo alikuwa huko ndani ya merikebu akifungwa miguu kona miguu, na kisha akafunguliwa na akatoka.
l'un des deux ses jambes, pieds et quelque chose de divin,
Inaomba kitu fulani cha kiungu kiweze kucha, kitu fulani kilicho cha nguvu, kitu fulani kilicho nguvu kuliko kile kinachotufunga, kitu fulani kilicho nguvu kilicho nguvu kuliko kile kinachotuzuiza, kinachoweza kutuweka chini ya mamlaka yake, kilicho nguvu kuliko kile kinachotuweka juu ya mamlaka yake.
et s'il s'agit de puissance,
Na kama ni nguvu za adui, tunashaka isema mara nyingi, lakini kuna nguvu nyingi, lakini kuna nguvu moja ya uwezo, kuna nguvu moja ya uwezo, na hiyo tunaiamini kwa moyo wetu wote na nafsi yetu. Kuna nguvu moja,
et c'est
kuna nguvu moja, kuna uwezo mmoja tu ya juu sana, na hiyo nguvu zote zingine zote za kuwa chini na kunyenyekea na kutambua ya kwamba zimekwisha kushindwa na kwamba shetani alipoteza mamlaka yake juu ya wana wa Mungu
et que
na
sur les enfants de Dieu, et que le Seigneur nous a rachetés, nous lui
juu ya wana wa Mungu, na kwamba Bwana alitukomboa na kwamba sisi ni wake na sisi ni mali yake.
sommes sa
Mwazie kama mnaweza kununua kitu fulani na kisha mwenye kitu,
rachetiez, veuille encore faire valoir
kama mwenye kitu ambacho kiuzia anakuja anasema kusema kwamba angana mamlaka juu yake na kusema hiki na hiki na kile na kile na kadhalika na kadhalika, hiyo haitakuwa kitu kizuri.
pas une bonne chose, des allers et retours dès l'instant
Kutakuwa kwenda na kurudi, lakini hapana, tangu wakati Mungu alipotukomboa ndani ya Kristo,
où il a payé le
alipolipa deni ya damani,
Et là où le sang a été versé,
Na mahali ambapo damu ilipomwangika, shetani alipoteza mamlaka yake juu yetu.
son droit. Et nous devons pouvoir le dire,
Na hapo sasa tunapaswa kuisema katika imani, kuitamka kwa kinywa chetu, kwa maana tunaamini kwa mioyo yetu, tunakiri yale ambayo tunayoamini kwa kinywa chetu.
car nous croyons. Si nous
Kama tunaamini kwa moyo na tunakiri,
confessons, la foi n'est pas
kama tunaamini kwa moyo, lakini kama hatukiri kwa kinywa, moyo, imani yetu haiko ya uwezo, haiwezi kuonyesha mamlaka. Lakini kupitia ushuhuda wa kinywa wa imani yao, inaandikwa ya kwamba walishinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa neno lao.
Apocalypse, parole de notre Dieu, notre
Ufunuo 12 mstari wa 11. Neno la Mungu wetu linapaswa kugeuka kuwa ushuhuda wetu.
nous traitons l'ennemi prudence, nous ne croyons
Kama tunaweza kuona adui kwa makini sana, kama tunaweza tu kunaamini kwa maneno kwa mioyo yetu, ama tunaamini kwa moyo wetu, lakini kama hatuwezi kuikiri kwa vinywa vyetu, hakuna kitu kinaweza kufanyika.
dans notre cœur, ne les disons pas de notre bouche, il ne sera rien
Mtu ambaye anayetaka kuweza kufanya mazoezi ya Mungu au kufanya mazoezi ya neema ya Mungu anapaswa kufungua kinywa chake na kuzungumzia Mungu.
qui doit ouvrir de Dieu, doit ouvrir et parler à Dieu. Un homme qui est lié et qui peut
Mtu ambaye anayefungwa na ambaye anayeweza kuamini
pendant 100 ans dans son cœur, le Seigneur ne
kwa miaka 100 kwa moyo wake,
alors aussi 100 ans avant que
Bwana hawezi kumufungua kama hawezi kuikiri. Inaweza kumaliza hata miaka 100 kama vinavyoamini, lakini wakati tunapoweza kukiri kwa kinywa chetu yale tunayoamini katika mioyo yetu, tukiwa na imani hiyo inayotamkwa hiyo, tuweze kuitamka na kuweza kuambia Bwana, ulinifungua nami nimewekwa huru, jina lako liweze kusifiwa.
nous de notre bouche, avec cette foi, prononcer cela, que nous disons, Seigneur m'a délivré, je suis délivré, ton nom
Na hapo sasa shetani alipoteza mamlaka yake juu yangu, na mimi ni wako, o Bwana Mungu wangu, kwa maana ulinikomboa.
tiens, Seigneur mon Dieu, tu racheté. Alors vous verrez, ce n'est plus une question.
Na hapo sasa mtaona ni kusema sasa haitakuwa swali, ushindi wa Mungu utafunuliwa, itaonekana, na tutaweza kushangazwa na tutawaza ya kwamba oh, ni kweli kuwa ni vyepesi kuliko haya.
De Dieu sera manifesté et nous étonnés que oui, Alors ne nous fatiguons pas longtemps.
Sasa tusijichokeshe muda mrefu.
Je sais combien un tel combat difficile et surtout
Ninajua vita kama hiyo inakuwa vigumu mpaka muda gani,
s'éternise et combien
na inakukamata muda gani kuwa inachelewa, na unaweza kuwa na mambo ya kukata tumaini ndani na kuhuzunishwa kwa ndani.
il peut y avoir de désespoir intérieur notre
Tuendelee na kusoma kwetu mstari wa 6,
Isaïe 58, n'est au jeune Jérusalem que l'on défasse des chaînes injustes, que l'on brise les liens du joug,
Isaya 58. Kufunga namna nilivyochagua si hivi,
que l'on rend la liberté à ceux, qui ont été violés, que l'on joug.
kufungua vifungo vya waovu na kulegeza kamba za kongwa na kuacha wale walioonewa waende huru, na ya kwamba muvunje kila kongwa.
Je te donne
Kwa nini Bwana alisema ya kwamba niliwapatia mamlaka, kuwapatia mamlaka?
procuration. Que ce n'est pas seulement à Pierre, mais à
Mnajua si kwa Petro peke yake, lakini kwa wanafunzi wote waliokuwa pamoja naye wakati wa ufufuko wake.
après sa résurrection. Il a dit dans l'évangile de Jean,
Alisema katika Injili ya Yohana ya kwamba kama vile Baba alivyonituma na mimi nawatuma pia.
comme le Père m'a envoyé, moi aussi je vous Jean 20, 21, il a dit, laissé mal compris de beaucoup, comprise de beaucoup.
Yohana 20:21. Na hapo kuna neno lisiloweza kueleweka kwa watu wengi, liweza kueleweka vibaya kwa wengi,
Ceux-là à qui vous remettrez les péchés
inayosema kwamba wale mtakaosamehewa dhambi nao watasamehewa dhambi.
il n'y a pas besoin de formalité.
Na hapo sasa haina hitaji ya kuweza kutafuta mambo ya nje, lakini omba kuweza kutangaza tu kazi ya ukombozi ya Yesu Kristo. Na hapo sasa unaweza kuambia watu katika uhakika wote ya kwamba kila mtu ambaye anayeamini
Alors, ces péchés lui sont pardonnés.
dhambi zake zitasamehewa kwake. Kila mtu anayeamini anaweza kutoka akiwa huru. Inaandikwa hapa Isaya 58 mstari wa 6, kufungua wale wafungwa na kukata
Isaïe 58, libérer les violés et briser Chers frères, sœurs, peut-être
kamba za kongwa wewe za vifungo. Wapendwa ndugu na dada, akose unafungwa na mikono yako pia haiko huru kwa ajili ya kujifungua wewe mwenyewe.
es-tu lié et tes mains ne sont même libérées toi-même. C'est d'ailleurs en grande partie ainsi que cela se passe.
Lakini ni sehemu kubwa ya watu mambo hayo yanafanyika ndani.
Alors ici,
Na hapo sasa tuko hapa sisi kama vile kusanyiko, na tunataka tuweze kuombeana sisi kwa sisi.
en tant qu'assemblée, nous voulons nous les uns pour les autres. S'il y a quelqu'un qui dit simplement, oui, je ne peux pas, détachez-moi parce que je suis lié.
Kama kuna mtu ambaye anayeweza kusema ndiyo Bwana, siwezi kujifungua mimi mwenyewe kwa maana ninafungwa.
Bien-aimé cœur,
Wapenzi, moyo mpenzi, moyo mpendwa, sema kwa sauti kubwa ndani ya kilindi chako, sema ndani ya kilindi cha moyo wako, na Mungu iko karibu yetu na atafanya kazi yake ndani yako, nawe utashangaa kwa namna gani mambo haya yanafanyika.
crie du fond de ton âme, et Dieu qui est proche de nous tous, l'œuvre en toi de la manière dont
Hiyo tena nenda mbele kidogo.
ta lumière jaillira
Na hapo sasa nuru yako itangaa kama vile
guérison, fera de rapide progrès. Ta justice
taa, na nuru yako itangaa kama vile mwendeleo, na haki yako itasonga mbele mbele yako, na utukufu wa Bwana
du Seigneur formera ton arrière-garde.
utakulinda.
Verset 8.
Isaya 58 mstari wa 8.
Alors ta lumière jaillira comme l'aurore.
Hilo nalo ni neno la utukufu. Pale nuru yako itatokea kama asubuhi.
Que dit le prophète Esaïe dans
Nabii Isaya anasema nini katika sura 60 mstari wa kwanza?
Ésaïe 60, verset 1?
Isaya 60 mstari wa kwanza.
Lève-toi, car ta lumière est venue.
Amka uangae, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umepambazuka juu yako.
Lumière, car ta lumière est venue. Jean 1 nous le décrit.
Wakati nuru yako Yohana sura 1 na ituambiwa kwamba nuru iliangaa katika giza.
Ténèbres. Jésus-Christ, la lumière du monde.
Yesu Kristo nuru ya ulimwengu.
Mais alors nous serons éclairés.
Lakini sasa na na Bwana anazungumza pia katika mahubiri juu ya mlima ya kwamba ninyi ni nuru ya dunia,
Le Seigneur également. Vous êtes la lumière du monde. Vous êtes le sel de la terre.
ninyi ni chumvi ya dunia.
Ne remarquons-nous pas comment le Seigneur
Hamtambue namna gani Bwana alituingiza katika ya hiyo uhusiano sisi kama vile taifa lake, kwa kiwango ambayo
coopération que son peuple, que nous ne sommes pas gens à l'extérieur,
hatuko watu wa nje wa kutazama tu, lakini watu wanaopata sehemu, watu ambao wanaweza kutumikisha ndani ya yale ambayo anayotaka kufanya.
il peut utiliser dans ce qu'il veut faire. Il dit encore Ésaïe 58, verset 9.
Anasema tena Isaya 58 mstari wa 9,
Alors, quand tu le Seigneur te répondra
ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi ni hapa,
au secours, me voici, me voici.
mimi ni hapa.
Oh, cher cœur, si seulement nous pouvions
O moyo mpenzi, o mpendwa, kama tu tungeliweza sisi sote kuweza kuishi haya katika matendo na katika kweli, kama kweli tunaweza kufata njia ya Mungu tukiwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu kwa kiwango ambayo mapenzi makamilifu ya Mungu inaweza kuwa juu yetu, na ili tuweze kuwa na uhakika kuhusu kujibia kwake, kama vile andiko hapa katika mstari wa 9, ndipo utaita Bwana na Bwana ataitika.
et si nous pouvions simplement de Dieu, conduite du Saint-Esprit, bon plaisir de assurer de son exaucement. Comme il est écrit ici au verset 9, alors le Seigneur répondra. N'attendons-nous pas tous la réponse de Dieu?
Sisi sote kweli hatungoji jibu ya Mungu, tunaingoja sisi sote.
Ici, le chemin montré.
Hapa njia tunaionyeshwa, mstari wa 9, ndipo utaita, mstari wa 9,
Alors, quand tu appelleras, et quand tu crieras au secours,
ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi ni hapa.
maintenant suis la condition, si tu disparais du milieu de toi là,
Sasa kuna kuja sasa shurti inakuja hapa. Kama ukiondosha kongwa katikati yako na kunyosha kidole
moqueur, comme pouvoir se moquer
na kusema uovu, kama vile wengi wanaoweza kuweza kuhukumu wengine, wananyosha wengine vidole.
d'autres personnes. Toutes les prières alors ne servent à rien.
Kama unafanya kunyoshea wengine vidole, maombi yote unaweza kufanya haina faida, haina faida.
Ce que le Seigneur a dit,
Yale ambayo Bwana wetu aliyosema katika
mais c'est en vain qu'il m'adore.
Marko 7 mstari wa 7 ya kwamba wananiabudu kwa bure.
Il y a cette parole terrible. En chanter, prier en vain
Na hiyo ni kweli kweli, hiyo ni neno la kweli la hatari sana. Ni kuomba kwa bure, ni kuimba kwa bure, kuua katika makusanyiko ya kiungu kwa bure, kwa bure, kwa bure, kwa bure, kama unafanya mambo ya kuhukumu na kushoteana vidole.
à des services divins. Au bout de tout ce qui en vain,
Na hapo sasa tunapata kufika kwa mwisho yale yote ya bure, iliyo ya bure, ya kuchotea bure.
ici,
Na hapo sasa kama unaendelea hivyo utakuwa ni shida na utakata tumaini. Na hapa tunaambiwa kwamba kama vile inapaswa kufika ya kwamba
si tu es asservi, comment se laisse asservir spirituellement, se laisse asservir spirituellement.
kama umefungwa,
On leur dit, si tu n'acceptes pas, tu ne fais pas partie.
wanasema kwamba kama haukubali mafundisho haya yetu, hauko sehemu. Hao watu wanafungwa, wako wamefungwa, wanakuwa kama vile watu wako na mamlaka juu ya kuweza kukataa Shurti au wanakuwa kama vile kuna mtu aliye na shurti au usimamizi wa kuweza kufanya mtu kuwa mwenye heri.
Pour l'autorité, Responsable de pouvoir salut
Lakini wokovu wetu unatoka kwa Mungu, na wokovu unatoka kwa Mungu haufatani na wanadamu au haitoki kwa mtu. Ni shida sana kwa wale wote wanaojiacha kuwekwa chini ya utumwa wa watu wengine na kutumikia watu wengine.
Mais les gens veulent des choses.
Lakini watu wanapenda mambo kama hayo, hawavumiliake uhuru wa kiungu au wa kiroho.
Ils ne supportent pas une liberté spirituelle. La loi doit toujours venir.
Sheria siku zote inapaswa kuja.
Nous-pas.
Hatukuweza tushaka sikia hiyo.
Avait préparé pour lui, fait des
Mungu alikuwa ametayarisha yote kwa ajili ya taifa la Israeli. Alikuwa amewapatia ahadi, na kisha baadaye walitaka kuweza kufanya kitu fulani kwa ajili yao.
eux-mêmes. Qui n'ont pas pu tout faire.
Mungu aliwapatia mambo mengi, lakini hawakuweza kutaka kuifanya.
Avec Jacob,
Pamoja na Abrahamu, pamoja na Isaka, pamoja na Yakobo. Mungu alifuata njia yake pamoja nao, lakini
il n'y avait pas de tu dois ni de
hakukukua unapaswa. Kulikuwa tu uhusiano pamoja na Mungu na ahadi, na yote ilikuwa ndani.
regardons
Kama tunaweza kuangalia kanisa la Agano Jipya, na sana sana hii wakati
l'asservissement. Les gens sont tenus en otage sous tutelle spirituelle à des interprétations.
kuwekwa kutawaliwa, watu wamefungwa wakiwa chini ya utumwa wa wanadamu, na wanafungwa kwa matafsiri na mafundisho ya watu wengine, na
Lever le doigt et de menacer du doigt, montrer les autres du doigt.
wananyoshana vidole na kuweza kusemana vibaya. Lakini hiyo yote haina haki.
Qui viendrait de quelqu'un ou même de
Wanataka kuweza kuwa na uhusiano unaotoka kwa watu wengine au kwa watu kwa upande mwingine.
utilisé par l'ennemi.
Watu wanatumikishwa na adui.
Jusqu'à la fin, cette
Ninataka niweze kuwa mpaka kwa mwisho uhusiano hiyo ya Mungu, na hiyo uhusiano ya kiungu itakuwa siku zote na neno la Mungu. Haleluya, utukufu kwa Mungu. Uhusiano ya kiungu, umoja wa kiungu siku zote nafanyika kupitia neno na Roho wa Mungu.
se fait toujours la parole de Dieu.
Ingine yote
N'est depuis longtemps que des interprétations.
itakuwa siku zote tangu mwanzo matafsiri ambazo zitakaoonekana kuwa za mbongo na hatupaswi kuziamini.
Ne devrait pas y croire. Bien, lorsque toutes sont passées, on a toujours mis en avant de nouvelles et les fixé
Mnajua ya kwamba wakati matarehe zote zilikuwa zimepita, siku zote walikuwa wakiweka mambo mapya, na matarehe zilikuwa zimewekwa zilikuwa zimepita, na walikuwa wakipanga siku zote mambo mapya na maagizo mapya ilikuwa ikiwekwa, na kisha watu walikuwa wakiona kwamba walikuwa na kigonjwa, hawangeweza kujisaidia wenyewe, kwa maana inaandikwa ya kwamba hakuna mtu anayejua siku wala saa ambayo Mungu aliweka kwa ndani ya mamlaka yake mwenyewe.
et on a toujours mis en avant de nouvelles choses et la nouvelle détermination, elle nous indiquer qui était malade. Il est même il est encore écrit à sa propre 1 verset 7. Et voici que notre Seigneur lui-même,
Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 7.
de l'homme, ni les anges du ciel,
Tazama Bwana yeye mwenyewe anasema kwamba hata mwana wa mtu yeye mwenyewe haijue, hata malaika za mbingu hawajui pia.
même les anges 24, 36, qui donc se prétendra qui nous l'a révélé.
Mathayo 24 mstari wa 36. Sasa nani mtu anaweza kusimama pale kusimama kwamba Mungu ashanifulia hiyo?
Que le que la chose est attractive,
Lakini wakati unapofanya hiyo, hiyo ndio mambo inakuwa ya kuwavutia.
un piège quelque part,
Lakini pale kunakuwa mtego mahali fulani, na hiyo ndio ambayo watu wachache wanaotambua.
personne.
Hapa inaandikwa kwa mstari wa 9, kama ukiondosha kongwa katikati yako na kunyosha kidole na kusema uovu.
Du milieu de toi, l'asservissement, tromperie,
Mstari wa 10, na kama ukitoa nafsi yako kwa mwenye njaa
tu désires, nous voyons de quoi il s'agit. Ce que vous voulez pour vous, faites-le d'abord.
na kushibisha nafsi inayoteswa. Unaona yale yanaandikwa, yale unayotaka wakufanyizie
Matthieu 7, 12. Ainsi, le verset 10 d'Ésaïe, si tu donnes à celui qui a faim désire toi-même, et si tu rassasies
kwanza. Mstari Mathayo 7 mstari wa 12, mstari wa 10, na kwamba kama unataka wakufanyizia wengine yale unataka kufanyizia, na hapo sasa nafsi yako itashibishwa na nuru yako itangaa katika giza, na nuru yako itakuwa kama vile mwanga wa azuhuri au mchana kati.
dans les ténèbres, et ton obscurité deviendra comme l'éclat du midi. Comme une recette intégrale pour parvenir à une vie réelle avec
Iko kama vile chakula cha ujao. Kwa ile ni shurti ya kuweza kufikia uzima au maisha ya kweli pamoja na Mungu, ya kutembea moja kwa moja na neno lake na yeye.
avec lui. Détails nous sont énumérés.
Hapa maelezo tunaiambiwa hapa ya kwamba tunapaswa kulisha nafsi zilizo na njaa na yale tunayotamani sisi wenyewe na sisi,
Nous devons nourrir nos âmes affamées, ce que nous désirons nous-mêmes, avec ce que nous désirons nous-mêmes.
na yale ambayo tunayotamani, tunayopenda au tunayohitaji.
Une pensée très importante.
Hiyo pia ni wazo iliyo ya muhimu sana, yale ambayo unayotaka kukula wewe mwenyewe, na hiyo inapaswa kuwa neno la Mungu, kwa maana andiko ya kwamba mtu haishi kwa mkate tu, lakini kila neno kinalotoka katika kinywa cha Mungu.
Manger toi-même, et cela doit seulement de la bouche de Dieu. Matthieu 4.
Mathayo 4 mstari wa 4. Nikusema yale tunayotamani ili watupatie,
Ce que nous voulons nous serve n'est rien d'autre que la parole
hatutamani kitu kingine ila tu ni neno la Mungu.
La question se pose alors,
Na hapo sasa swali linakuja ni kwamba tuna haki ya kuweza kupatia watu kitu kingine kisichokuwa neno la Mungu.
Nous ne devons donner aux autres que ce dont
Tunapaswa tu kupatia wengine yale ambayo tunayohitaji kwa ajili ya kushibisha nafsi zetu, na tunajua ya kwamba ni neno la Mungu.
et nous croyons que c'est la parole de Dieu. Comment pouvons-nous donner quelque chose?
Namna gani sasa tunaweza kutoa kitu kingine kwa watu wengine?
Ésaïe 58.
Isaya 58.
Et si tu rassasies ainsi l'âme éprouvée, ta lumière brillera dans les ténèbres et ton obscurité deviendra l'éclat
Na kama ukishibisha nafsi iliyo na njaa na kushibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itapambazuka katika giza, na giza lako litakuwa kama saa 6 za adhuhuri au saa 6 za mchana.
Il se peut que certaines choses ne soient pas encore aussi claires que nous le souhaiterions et que nous aimerions voir.
Na sio kwamba tungeweza kuitamani, lakini tunaweza kuitamani sana, tunaweza kuiona na kuweza kuitazama kama vile njia tunayoionyeshwa hapa.
Et c'est ainsi le chemin est indiqué ici. Notre Dieu ne nous a laissé dans l'ignorance
Mungu hakutuacha katika ujinga, hakutuacha hata katika ujinga juu ya mambo hata moja, lakini mambo yote imekwisha kuandikwa hapa,
sur rien. Tout est déjà écrit ici. Et l'Esprit de Dieu nous conduit dans toute la vérité.
na Roho wa Mungu inatuongoza katika kweli yote.
Au verset 11 de
Kwenye mstari wa 11 ya Isaya 58, mstari wa 11 sasa, na Bwana atakuongoza daima
le Seigneur te conduira, il rassasiera ton âme dans les lieux arides, il fortifiera
na atashibisha nafsi yako katika nchi iliyo kavu, na kutia nguvu
et tu seras semblable à un jardin
mifupa yako, nawe utakuwa kama shamba lililotiwa maji na kama chemchemu isiyopunguka maji yake,
source d'eau, flot dont les flots ne trompent point.
ambayo chemchemu isiyokauka maji yake.
Alléluia.
Haleluya, utukufu hiyo kwa Mungu.
Gloire à Dieu. Que dit notre Seigneur?
Bwana wetu anasema nini katika Injili ya Yohana kwenye sura 7 kwenye mstari wa 13 na 6, ya kwamba maji iliyo
7, Que l'eau devienne en vous une source. Notre Seigneur Dieu veut répandre l'Esprit, une source
ndani mwenu itakuwa chemchemu. Bwana alitaka kuweza kumwanga ndani mwetu chemchemu, inapaswa
Nous devons un jardin bien arrosé.
kububujika ndani mwetu, na ndani mwetu panapaswa kuwa shamba au bustani iliyomwagiliwa maji vizuri.
Quelle grande la différence entre une sécheresse où tout baisse la tête,
Kuna tofauti gani katika ukavu au shamba iliyokauka, inayo shamba iliyokauka ambao majani yote nagunja inaanguka, na shamba iliyo ndani maji ambayo mimea yote inatikisika.
se fane, et un jardin où tout est le et le Seigneur fera venir une source.
Lakini hiyo yote inapaswa kuwa ni lengo ya sisi sote.
L'Ancien Testament donne-t-il la source dans le et je sais que
Hiyo inapaswa kuwa ni kama vile Sioni, kama vile andikwa katika Agano Jipya. Ni inapaswa kuwaweka katika hiyo chemchemu ndani mwake maji inabubujika, na hiyo tunakuwa chini ya hekalu.
et je le du temple. L'eau dans
Isaya 45 mstari wa kwanza.
pas dans le l'eau sort du temple.
Hiyo maji haingie katika hekalu, lakini maji yanatokea katika hekalu.
Gloire à notre Dieu.
Haleluya, utukufu kwa Mungu wetu.
Le Seigneur a de grands projets à mais nous devons nous y préparer et le cœur disposé.
Bwana ana mpango mkubwa pamoja na taifa lake, lakini tunapaswa kutayarisha kwa ajili ya hiyo, tukiwa na moyo iliyo tayari na kunyenyekea na kusema, Mungu wangu unihurumie,
Mon Dieu, aie pitié de nous, transforme-nous, donne-nous un à ta gloire et à tes louanges.
utupatie moyo iliyo ya utukufu wako, kwa ajili ya utukufu wako na kupatia sifa yako.
Et le Seigneur nous guidera.
Na hapo Bwana atakuongoza katika wakati wote.
Est-ce cela ce que nous voulons que le Seigneur nous guide tout le temps?
Ni kweli, ni hiyo ndio tunataka ili Bwana kweli Bwana tunataka Bwana aweze kutuongoza katika wakati wote.
Et le deuxième point est se rassasie même dans les lieux
Na kiwango cha pili ya kwamba nafsi yetu iweze kushibishwa katika nchi kavu.
combien habitent ici ou là
Wangapi wanaoishi huku na huko na hawana hata uwezo wa kuweza kushirikiana,
et n'ont pas la possibilité de communion et ne mourront pas de faim.
na ijapokuwa hawataweza kukufa na njaa, na nafsi zetu zinalishwa na Bwana na nafsi zetu zinalishwa na neno lake.
Leur âme se nourrit de la nourriture de notre Dieu. Ils n'ont pas la parole du Seigneur et leur âme s'en nourrit. Il est dit plus loin, verset 10, ta lumière brillera.
Inasemeka hapo kwa mstari wa 10, ndipo nuru yako itangaa katika giza na giza lako litakuwa kama saa ya 6 za adhuhuri.
Tes ténèbres et tes ténèbres seront comme le temps midi. Verset 11. Et le Seigneur te conduira toujours et il rassasiera ton âme, ton âme même dans les lieux arides, et il fortifiera tes membres, de sorte que tu seras semblable à un jardin bien arrosé et à une source d'eau dont les flots
Mstari wa 11, na Bwana atakuongoza daima na kushibisha nafsi yako katika nchi iliyo kavu na kutia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama shamba lililotiliwa maji na kama chemchemu isiyopunguka maji yake.
ne trompent pas. Ne trompent pas, ne trompent pas.
Maji isiyokauka, maji yake isiyokauka.
Dont les eaux ne tarissent pas.
J'ai lu dans la parole.
chemu chemu isiyo kauka.
Alléluia, gloire à Dieu.
Nasoma katika Biblia, utukufu wa Mungu.
Par cette vérité, pouvons-nous
Tuamini, tunaweza kushaka kuongozwa kwa neno na kweli hii. Tunaweza kusema ndiyo kwa kila neno lililosomeka, kwa maana ni wakati wa kukubaliana kwa ndani ya neno ndio tunapaswa kuonyesha ndani ya mioyo yetu. Wakati tunapokuwa na kukubaliana ndani ya neno kwa moyo wetu, ndipo Mungu anaweza kutimiza yale ambayo tuliweza kusikia. Kama ndani mwetu mnakuwa kupingana kidogo, na kama tunaweza kuwa na kwenda kurudi, na hapo sasa hakuna kuendelea pamoja na Mungu wetu.
notre Dieu pouvoir
Tunapaswa kusema ndiyo kwa kila neno,
même si elle nous frappe,
hata kama linatupiga kama vile hama,
et le dire dans notre cœur, fidèle, tu as raison dans tout ce que tu dis.
na kuisema katika moyo wetu, Bwana mwaminifu, wewe una haki katika yote unayosema.
C'est la faute et l'échec.
Kwa upande mmoja ni makosa na kushindwa, kwa upande mmoja
Nous t'avons fait du tort,
tuliweza kukuumiza, tulikufanyia vibaya, lakini tunakuja kwako, tunajiweka kwa upande wako.
à toi. Ici, il est dit
Hapa inasemeka
au verset 11,
kwenye mstari wa 11,
fortifie tes membres
na kutia nguvu mifupa yako.
ou spirituellement
Tuwe tumefanya hivyo kwa namna ya kimwili au kwa kiroho, lakini hayo mambo mawili yatatufanyia vizuri kwa kiroho na kwa kimwili.
d'être à nouveau spirituellement et nous que tous les
Lakini tunataka ili viungo vya mwili wa Bwana viweze
bien irrigués,
kunyweshwa maji, tuweze kunyweshwa maji ili kuweze kuwa chemuchemu ya Mungu, kama vile andiko ya kwamba atabubujisha chemuchemu.
abreuvés de Dieu. Nous l'avons souvent chanté,
Na tushaka kuimba mara nyingi ya kwamba kuna mto unaomwangika kama vile chemuchemu, kama mto ya nguvu.
comme un fleuve puissant, ainsi bien arrosé,
Na hapo sasa chemuchemu iliyomwagiliwa maji
ressemble à une source d'eau.
inafanana na chemuchemu ya maji.
Je ne peux pas m'en empêcher. Nous ressembler à une dont les ne trompent pas, pas seulement pour aller chercher de l'eau, c'est ça.
Na tuweze kujiuliza na mambo hayo. Tunapaswa kufanana na chemuchemu ya maji ambayo maji yake haikauki, na sio tu kwa kuweza kutafuta maji mahali fulani, lakini kama vile andiko katika Yohana sura 4 mstari 14 ya kwamba maji nitakayowapatia itakuwa chemuchemu inayobubujika mpaka uzima wa milele.
Ce qu'a dit notre
Na ni hiyo ndiyo Bwana wetu aliyosema.
et il dit, Jean 7, verset 38, celui qui
Na anasema Yohana 7 mstari 38 ya kwamba yule anayeniamini, kama vile maandiko matakatifu yanavyosema, maji ya uzima itabubujika toka tumbo lake. Wapenzi, tuanze kuamini, na kama sivyo Mungu hataweza kuendelea pamoja na sisi.
sinon Dieu avec nous.
Lakini kama tunaweza kuikubali katika imani na kwa namna yoyote, tuweze kusema Bwana, ni hivyo Mungu wangu nakushukuru, ulitufundisha na tuonyesha njia, basi fanya tuweze kuwa tayari na kuweza kufuata njia hiyo pamoja na wewe ambayo ulituonyesha.
Nous disons tout, enseigné et montré le chemin. Rends-nous maintenant volontaires et prêts à suivre verset 12, les tiens rebâtiront les ruines, tu relèveras les fondements
Tunaona hapo katika Isaya 58 mstari wa 12, nao wanaoondoka kwako watajenga pahali pa zamani na palipokuwa ukiwa, na utanyanyulisha misingi ya vizazi vingi, nawe
de beaucoup de familles anciennes, le bâton des fissures, le restaurateur des Cela aussi au thème de la restitution, de la restauration.
utaitwa mwenye kutengeneza pahali pa kubomoka na mwenye kurudisha njia ya kukalia.
Toutes les choses précédentes se réalisent. Alors les anciens les ruines seront reconstruites.
Kama mambo hayo yote yanaweza kutimilika, ni kusema sasa mambo ya zamani yataweza kutengeneza au kujengwa tena upya,
De même que le peuple d'Israël est revenu de la captivité,
au mambo iliyokuwa imebomoka zamani yatajengwa tena.
reconstruit le et que le Seigneur glorifié, de même l'Église
Wakati taifa la Israeli lilipotoka katika utumwa wa Babiloni, walipojenga tena hekalu upya na Bwana alipojitukuza tena, na hivyo hivyo kanisa la Agano Jipya nalo linatoka katika utumwa wote wa Babiloni na
la captivité est reconstruite en temple de Dieu,
wanajengwa kuwa hekalu la Mungu, wanajengwa kuwa nyumba ya Mungu katika roho, ili waweze kumtolea dhabihu za kiroho kwa Bwana.
de Dieu, spirituel Seigneur. 1 Pierre 2, 5.
Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 5.
Toutes les fondations seront de nouveau élevées. Verset 12, comme il est écrit ici, relèvera les fondements, tu reconstruis et on t'appellera le futur restaurateur,
Mstari wa 12, kama vile inavyoandikwa ya kwamba utajenga tena mabomoko ya zamani, na kwamba utaitwa kwamba wewe ni wa kurudisha njia ya kukalia, wewe ni wa kutengeneza mahali pa kubomoka.
le restaurateur des routes. Dieu nous fasse vraiment grâce
Acha Mungu aweze kutufanyia sisi sote neema na atusaidie kulingana na neno la andiko.
et nous fasse selon la parole de l'Écriture. Aide-moi, Seigneur, et je serai aidé.
Unisaidie Bwana, nami nitasaidiwa; uniponye nami nitapona, uniokoe nami nitapona.
Guéris-moi et je serai guéri. Sauve-moi, je serai sauvé. Jérémie 17, verset 14. Notre Dieu un Dieu glorieux et ce qui est beau,
Yeremia 17 mstari 14. Mungu ni mwema na tunajua kwamba neno lake ni kweli.
c'est vrai. Alléluia.
Haleluya!
Ce qui est beau,
Yale iliyo njema katika neno hili ni kwamba neno ni hili ni kweli, na kwamba tunapaswa kuliamini.
que nous pouvons y croire. Oh, si ta parole est valable,
Oh, kama neno lako linaweza
reposera-t-elle?
kuwa kweli, kama na jinsi neno lako ni kweli, sasa neno langu ni imani yangu inaweza kuwa juu ya nini?
N'importe, ce ne sont seulement ta parole. Ta parole.
Nisaidie basi niweze kuweka matendo neno lako, uwatakase katika kweli, neno lako ndiyo kweli.
Vérité, ta parole est la vérité. Est-ce que nous parler aujourd'hui
Yohana sura 17 mstari 17. Kweli Mungu wetu amekwisha kutuzungumzia kweli katika uhakika na kwa shurti, kwa namna inayokaza au ya kushurutisha, nasi tuko tayari kuweza kuvuka sura hii tukiombea na sisi kwa sisi na kuweza kuambia Bwana, nipatie kuelewa waziwazi na uniweze kunijulisha yale ambayo napaswa kufanya, unionyeshe
de manière contraignante? Nous parler, à traverser de notre côté, voir, montre-moi niveau, ainsi de suite.
kipimo na kadhalika na kadhalika, na mtaona ya kwamba Mungu atafanya ili wale walio wa moyo ulio haki watafikia mambo hayo.
Dieu fera tous ceux qui sont sincères,
Atakuja kutanana na sisi, na mkono wake wa kuume unaookoa utanyoshwa, na mkono wa kuume wa Bwana haukutoa tu ushindi, lakini ilileta ushindi.
salvatrice élevée. Et la droite du Seigneur n'a pas seulement donné la victoire, l'a fait venir. Et à la fin, Dieu majestueusement
Na kwa mwisho Mungu atavika kwa ushindi kazi ya ukombozi kama vile
elle n'est comme elle en est digne de lui. Loué soit notre Dieu
inavyompendeza Bwana Mungu wetu aweze kushukuriwa.
aussi en ce jour.
Na pia katika siku hii. Amina.
Levons-nous et prions.
Tusimame na tuombe.
Prions tous ensemble.
Tuombe sote pamoja.
Ô Dieu, ô Dieu,
O Mungu, o Mungu,
Seigneur fidèle, ensemble nous venons devant toi, devant ta sainte face, ô Seigneur.
Bwana mwaminifu, sote pamoja tunakuja mbele yako, mbele ya uso wako takatifu. O Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu na la damani.
Nous te remercions pour ta sainte et précieuse parole. Seigneur bien-aimé, nous voyons
Bwana mpendwa, tunaona
tous nos manquements,
sisi sote mapungufu yetu, lakini tunakuona kama vile wa kweli na mwaminifu aliyesema ya kwamba hata kama mnaweza kuwa wasio waaminifu, mimi ninabaki mwaminifu.
mais nous te voyons comme le vérité et le fidèle qui a dit, même si vous deveniez infidèles, je reste fidèle. Fin de toutes choses est venue.
Mwokozi mwaminifu, mwisho wa mambo yote umekuja juu yetu.
L'amour se refroidira beaucoup, mais l'Église reconstruite sur les des prophètes, une église laquelle
Upendo utapola, lakini Mungu ana kanisa lililojengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, kanisa ambalo ndani yake unaweza kububujisha chemchemu ya maji ya uzima, kanisa linalofanana na shamba au bustani iliyo ndani maji, inayoleta maua na majani mbele ya uso wako takatifu.
vive, une église semblable à un jardin dans ta Seigneur bien-aimé, prends-nous
Bwana mpendwa, tufunze namna ya kuomba kama vile unavyotamani, unavyohitaji, kama vile inavyokupendeza.
tu le souhaites, agréable, apprends-nous à jeûner comme tu le souhaites, comme cela apprends-nous,
Tufundishe kufunga kama vile inavyoweza kupendeza.
Seigneur, vivre le chemin que tu veux suivre.
Tufundishe katika mambo yote tuweze kufata njia ambayo unayotaka tuweze kufata.
Seigneur bien-aimé, fond de mon cœur, consacre ma vie, je te dis, je suis prêt.
Bwana mpendwa, kutoka kilindi cha moyo wangu ninakutakasia maisha yangu na ninakuambia ya kwamba niko tayari kufata njia yako.
Ton chemin, Dieu fidèle, rends-moi obéissant, fais en sorte que toutes choses se déroulent selon ton conseil
Mungu mwaminifu, nifanye kuwa mtiifu, fanya ili mambo yote yaweze kutendeka kulingana na shauri yako na mapenzi yako, na ili nguvu zako ziweze kuonekana katikati ya taifa lako, ili wale waliofungwa waweze kufunguliwa, waweze kuwa huru, waweze kufunguliwa, waweze kuwekwa huru, iwe hitaji yote.
que peuple qui sont libres, être libres, libérés, quel que soit la nécessité, Seigneur,
Bwana mwaminifu, pia hata katika saa hii
nous tes paroles, disons Seigneur, tu m'as racheté, délivré,
tunakubali neno lako Bwana, tunasema uliniokoa, uliniweka huru, nami ninakubali kwa imani.
avec Satan toi de
Shetani, wende mbali na wale wote ambao walio mali ya Bwana.
la propriété du Seigneur. Ô Dieu, nous te prions
Oh Mungu, tunakuomba sote pamoja katika imani ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu,
notre Seigneur, le Fils de Dieu, qui a souffert, a été crucifié, qui a été enseveli, qui est descendu aux enfers pour tout vaincre, Satan
mwana wa Mungu ambaye aliyeteswa, aliyesulubishwa, aliyezikwa, aliyeshuka kuzimu ili ashinde yote, kushinda kifo, kushetani na kuzimu, na akafufuka siku ya tatu.
est ressuscité le troisième jour. Que la victoire divine,
Hata ushindi wa kiungu uweze kuonekana kwa ujao katikati ya taifa la Mungu.
Seigneur, mets-nous en parfait avec toi
Bwana, tufanye utuingize katika uhusiano kamilifu pamoja na wewe na pamoja na neno lako, na utuunge sisi sote pamoja, sisi kwa sisi, katika upendo wako wa kiungu,
et unis-nous les uns aux autres ton amour. Que personne ne tende plus, ne pointe plus du doigt plus
ili kusiwe mtu anayeweza kunyosha mwingine kidole, ili kusiwe mtu anaweza kushambulia mwingine. Bwana, utakasa pia midomo, vilima,
des pensées comme tu avais,
safisha ulimi zetu, safisha vinywa vyetu, tupatie nia kama vile nia uliyokuwa nayo. Tufanye watu wanaofanya salama, watu wanaoleta salama, wale wanaoleta salama.
procure la paix.
O Mungu mwaminifu uliye mbinguni, sisi sote tulikuwa watu ambao wasio
Nous avons été négligents et nous manquons de la gloire que tu accordes.
hangaika, lakini Bwana umetuweza kutujulisha.
Pour prendre source, pardon et
Basi Bwana umetuleta hapa, umetuleta katika chemchemu yako ya neema, msamaha wako na rehema yako.
revendique
Bwana, ninatetea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili wale wote ambao mwana wa Mungu aliyeokoa wote wanakuwa na haki, wote wako na haki.
fils sont le droit,
Haleluya!
louange et gloire,
Sifa na heshima na utukufu iwe kwako, kwa
car l'Esprit Seigneur, l'Esprit de Dieu le Seigneur qui a inspiré
maana roho ya Bwana Mungu iliyovuviwa roho ili iweze kutimiza neno iko hapa, ili iweze kuleta katika imani wale wote waliolipokea katika imani, uweze kuifanya kuwa uhakika wa kiungu.
et nous
Bwana, tunakusifu na tunakushukuru,
nous t'adorons.
tunakuabudu.
Alléluia.
Haleluya!
Louange et gloire à toi.
Sifa, utukufu iwe kwako, kwa maana tunayamini na tunaikiri.
Parce que nous croyons, nous le prenons. Tu l'as accompli.
Bwana, uliitimiza, ni wewe ndiyo uliitimiza,
C'est toi qui l'as c'est accompli.
ilitimilika.
Je suis racheté.
Nimekombolewa, nimefunguliwa,
Je suis délivré. J'ai reçu le pardon.
nilipokea msamaha. Bwana, mimi ni wako kwa ajili ya wakati huu na hata milele na milele.
Je t'appartiens pour le temps, pour l'éternité. Sauveur bien-aimé, fais-moi et fais participer à ce que tu
Mwokozi mpendwa, fanya nifanye sisi sote tuweze kupata sehemu
actuellement.
katika yale unayofanya sasa.
Seigneur, que ta parole soit
Bwana, hata neno lako liweze kushuhudiwa na hili mambo hayo mamoja yaweze kutimilika kwa jina lako, jina lako liweze kutukuzwa na kuheshimika
confirmée, les mêmes choses à ton nom. Ton nom soit honoré et glorifié par la confirmation de ta parole,
kupitia kushuhudiwa kwa neno lako, na ili taifa lako
peuple de tout
liweze kuingia katika kushika yale yote uliyoahidi.
promis. Je te remercie que la foi vient de la prédication et que la vient de la parole de Dieu.
Ninakushukuru ya kwamba mahubiri mnatoka imani na mahubiri yanatoka katika neno la Mungu.
En
Ninakushukuru leo katika mahali hapa
parole que nous avons contemplée
kwa ajili ya neno ambalo tumesikia leo hapa, nalo halitarudi bure kwako, lakini litatimiza juu yetu sote yale ambayo uliyolituma.
à nous tous là, nous t'en remercions et louons
Tunakushukuru kwa ajili ya hiyo na tunasifu jina lako
ensemble.
sote pamoja.
Nous louons la puissance de ton sang.
Tunasifu nguvu ya damu yako, ya neno lako na Roho wako.
Crée tout en nous et
Umba yote ndani yetu na utimize kupitia sisi yale ulioamua kufanya.
parmi ce que tu as décidé de bénis ton peuple qui t'adore
Bariki taifa lako ambalo nalo kuabudu lote mzima, wandugu yetu na wadada wote walio hapa au wale wote wanaoishi mahali waliopo huko na huko.
tous nos frères et sœurs qui vivent dans ta nation. Nous te remercions de ce que tu connais les tiens.
Bwana, tunakushukuru, tunakushukuru kwa maana unajua walio wako na wewe unawaongoza mpaka kutoke tuweze kutoka katika imani tukiona tulioamini.
Conduire de la foi à la nous te grand merci pour
Bwana, Katika imani tunakuambia asante kubwa kwa ajili ya neno lako katika makusanyiko haya ya kiungu.
Dans ce service Que ton nom
Hata jina lako liweze kusifiwa.
Alléluia.
Haleluya, Amina.
Amen.